Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
E bwana, moja kati ya stori kubwa kabisa ambayo inafanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii usiku wa kuamkia leo ni tuzo za BET kwa mwaka huu 2021. Baada ya kukosa tuzo hii, msanii bora kabisa kutoka Tanzania Diamond Platnumz afunguka kukosa tuzo. Msanii wa Nigeria Burna Boy ameibuka mshindi wa tuzo ya BET 2021 kama msanii bora wa kimataifa na kuwaangusha wasanii wengine akiwemo Diamond Platnumz wa Tanzania. Tuzo hizo zimetolewa usiku wa kuamkia leo Jumatatu tarehe 28 Juni 2021 katika ukumbi wa Microsoft mjini Los Angeles nchini Marekani. Wengine waliokuwa wakiwania tuzo hiyo ni Aya Nakamura kutoka Ufaransa, Emicida kutoka Brazil, Headie One kutoka Uingereza na Wizkid kutoka Nigeria, Young T na Bugsey wa Uingereza pamoja na Youssopha wa Ufaransa. Mara baada ya kushindwa kwenye tuzo hizo, Diamond ametumia ukurasa wake wa Instagram kuzungumzia tuzo hizo akisema, kupitia tuzo hii nimeona ni kiasi gani Watanzania tuna umoja, upendo na kuthamini vya kwetu. Nawashukuru sana kila mmoja wenu kwa upendo mkubwa mlionionesha. Ni faraja kuona dunia inapotaja nchi zenye wanamuziki bora Tanzania inatajwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Naamini wakati mwingine tutaibeba. Nitafarijika kesho na kesho kutwa msanii mwingine pia akiwa katika jambo la kuwakilisha taifa, tumpe nguvu kama mlionipa. Sisi ni Swahili Nation, akaachia hashtag hapo ya Swahili Nation. Sisi ni taifa la Waswahili, amesema Diamond Platnumz. Lakini pia msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa naye ameambatanisha video ya Diamond akiwa viunga vya ukumbi zilipotolewa tuzo na kuandika, hatukupata tuzo lakini tumeongeza heshima. Watanzania tunajua wewe ni mshindi, mpambanaji, mzalendo wa kweli na mwanamuziki bora sana Afrika na dunia. Tutaipata wakati mwingine. Thanks BET Award for nomination. Aluta continua. Haya ni maneno ya msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa. Tangu BET ilipotoa orodha ya wanaowania tuzo hizo akiwemo Diamond, wadau wa haki za binadamu nchini Tanzania walipinga uteuzi wake. Katika kushinikiza BET imwengue kwenye kinyang'anyiro hicho, mtandao wa change.org ilikusanya saini zaidi ya 23,000 za watu mbalimbali ili kushinikiza waandaaji wa tuzo hizo kumtoa Diamond Platnumz. Moja kati ya wanaharakati Maria Sarungi ameposti kwenye mtandao wake wa Twitter leo asubuhi na kuandika hivi: Good morning from Burna Boy Gram, amemtag Burna Boy. Congrats on all we deserve win. Africa most talented and favorite artist. Thank you BET Awards for standing up for justice for Black Lives Matter and showing that Tanzania lives matter. Huyu ni Maria Sarungi akiandika hashtag ya Tanzanian Lives Matter. Anaendelea Maria Sarungi kupitia akaunti yake anasema, asanteni sana wapendwa wote mlioshiriki kuambia dunia ukweli. Mtu asikwambie kuwa sauti yako haina nguvu. Wakati tunaanza, najua watawala walitubeza. Kama kutukana tumetukanwa, lakini hatukukata tamaa. Sahihi zaidi ya 23,000. Tumepata coverage katika media zaidi ya 50 duniani kote. Kazi imeisha salama. Sasa tuendelee kudai haki na uwajibikaji kwa enablers and collaborators wote. Katika kumalizia kupost picha ya Burna Boy na tuzo ya BET Award aliyoshinda Burna Boy, huku akiachia hashtag tutaelewana tu, na hashtag nyingine ameandika change Tanzania. Diamond alikwenda kushiriki tuzo hizo huku kukiwa na baadhi ya Watanzania waliopinga kutajwa kuwania tuzo hizo kwa madai kwamba hakuwa miongoni mwa wasanii waliopinga ukiukwaji wa utawala bora. Mwanamuziki mkongwe wa rap na mwigizaji Queen Latifah, raia wa Marekani, amekabidhiwa tuzo ya maisha ya 2021 kutokana na ufanisi wa kazi zake. Bwana Diamond Platnumz amefunguka haya kwa uchungu kabisa baada ya tuzo za BET kumalizika. Hivi ndivyo nilivyoamua kudondoshea taarifa hii exclusive kabisa, ambapo siku ya leo ama kwa hakika vyombo mbalimbali vya habari vimeweza kuteka hisia za watu tofauti tofauti kutokana na yale ambayo yalijiri kwenye tuzo hizi za BET usiku wa kuamkia leo. Nikukumbushe tu.